Diamond Platnumz awaomba msamaha wa Tanzania kwa kauli ambayo aliitoa, na kuna baadhi ya watu walichukulia vibaya na kuna baadhi ya watu walichukulia kuwa alikuwa sahihi kusema vile. Sasa kwa mujibu wa maneno ya Mwijaku, anadai kwamba alikutana na Diamond Platnumz Mbeya na alimwambia ya kwamba awaombe msamaha wa Tanzania kwa maneno ambayo aliyasema, na amempa muda, na asipoomba msamaha kwa huo muda ambao amempa, basi atawaita waandishi wa habari na kusema vitu ambavyo wengi hatuvifahamu ambavyo vinaendelea katika utajiri wa Diamond Platnumz na pesa zake. Wengi hatujui nini ambacho kinaendelea nyuma ya utajiri wake. Sasa Mwijaku amempa muda na asipoomba msamaha, basi Mwijaku atayamwaga yote hadharani na sababu ambazo zilimpelekea Diamond Platnumz kusema maneno yale katika mtandao ya kijamii. Sasa Mwijaku mwenyewe huyu hapa, tumsikilize the way ambavyo anatuhadisia na anavyotuambia alivyokutana na Diamond Platnumz na muda ambao amempa Diamond Platnumz mpaka lini asipoomba msamaha anasema hayo maneno. Drop comment yako hapo chini nasi tutashow love na wewe, la kama bado hujasubscribe basi subscribe. Mimi niko hapa kukufikishia vyote ambavyo vinajili. Langu jina Ramiri. Mwijaku huyu hapa.
Leo hapa Mbeya nimebahatika kukutana na Mwambino. Hapa Mbeya nimekutana na Mwambino, nikamwambia Mwambino, kama hujafuta kauli yako ulioitoa juzi kwenye gari mpaka ukatumia lugha mbaya, nikaambia nakupa mwisho Jumamosi. Mpaka Jumamosi kama hujazungumza au hujafuta kauli ya maneno yako uliyotoa ukatumia neno moja la tusi, basi mimi saa 4 Jumamosi na mimi nitazungumza juu ya riziki zako. Mwambino, sirudi tena, nakupa muda kabla Jumamosi saa 4 asubuhi hujafuta kauli yako na hujaomba radhi wa Tanzania juu ya kauli yako ya kuambia watu wafanye, watafute riziki, wafanye kazi, lakini ukatumia lugha ya tusi. Kama hujafuta kauli yako saa 4 asubuhi Jumamosi, nitawaita waandishi wa habari nami nitazungumza juu yako. Kwa nini uliongea ile kauli? Kuna kitu umekificha nyuma, najua. Kwa nini ulitoa ile kauli? Najua nini unachokipitia, najua nini umefanyiwa. Mwisho Jumamosi saa 4, ikifika saa 4 kamili nitaita waandishi wa habari, nitazungumza nao mbivu na mbichi. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, ukimwaga ugali na mwaga mboga, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Hala!